Najua it's been a while since I gave you tea. Wacheni leo niwapee moshene.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.
If Raila wakes up today and finds out that Oburu Odinga is the ODM party leader, he will die a second death.
Mama yangu. Game over.
Guy, anyway.
Nakwambia ni Bulanda weza kujua. Jana pale Migori, Oburu Odinga na Junet wamekuwa pale, alafu Junet anakuja na siri anaambia Oburu Odinga kwa masikio, alafu si mnajuanga Oburu Odinga wajapata DJ mwenye ako na akili. Sasa huyo DJ kumbe alikuwa anatumia simu na hiyo simu haiwezi mute mic. Sasa Oburu Odinga, Junet akaanza kumwambia siri kwa masikio. Jamaa amejianika tu live jana pale hivyo, walijisahau kama mic iko on.
Ndugu yake anaweza oa yeye. Kitu ya kwanza ilileta Oburu hapa Migori ilikuwa kuja kuuliza ndugu yake kama anaweza oa Aida. Ndio alikuja kwa Migori mara ya kwanza. Na utoe salamu yake kwa Kijaluo.
Oh, jodalawa. Ung'e ni an oora Migori ka.
Mama yangu.
Koro jagem maka Jakom ogo simo ni mondo anyisu jo Migori ni mondo miyo odhi dalawa Sakwa kucha mondo obed dhako mondo Raila okende.
Game over.
Ng'ama nobiro kaeri kelo dhok ma momoso jogem. Jogem modak ka. Ne en Oburu Oginga ne an mana kelo dhok.
Hatuwezi kuwa bila power.
Nahanga nikiwaambia ile kiboko yenye inangoja Junet Iscariot. Mama. Bado the late baba anaipika akiwa huko kwenye yako mahali pema, anaipika kwa sababu huyu mtu alimsaliti. Umeona Kenya leo amefanya, akawapa na microphone, ana brief Oburu Kenya atasema, anamwambia sema, alikuja kuomba akiomba Aida na usema na Kijaluo, haya sema, anamcontrol tu. Yani imefika mahali wewe Iscariot hata uwezi jua senye microphone bado iko hapo, una whisper tu venye munachora venye muta entice crowd na venye mutadanganyana hapo kwa hiyo crowd.
Those who want to pull us backwards, we tell them what? No.
Tuliwaambia Junet Mohamed sio mtu wa kutrust. Mama. Eh? Unaona anaingiza Oburu box. Anaongelea mambo ya ndoa kwa maneno ya siasa.
Kwa hivyo sijui kama gavana Oparanya bado ako karibu, aje hapa aseme mwenyewe. Lakini
katika kitabu cha Matendo ya Sifuna tunajifunza ya kwamba they did not run. Hata walipotupa tear gas, alisema
zima hiyo kitu kama bangi, wekelea jacket.
Na kwa hivyo ukisoma hapo mstari wa 15 utaona ya kwamba mitume wakatenda matendo kama ya baba yao Raila.
Kama hii ugonjwa ya Sifuna ina spread haraka.
Ya kwamba 2027 sisi hatusindikizi mtu kwa harusi. Tunataka vitu viwekwe kwa meza, tunataka tupate MCAs wengi, wabunge wengi, senators wengi, governors wengi na deputy president pia inakuja ODM.
Hatuwezi kuwa bila power.
Wapende wasipende. Wangapi wanakubaliana na mimi hiyo? Nione kwa mkono.
Sasa Junet Mohamed amesema watapata viti zote mpaka deputy president.
Kasongo yeye. Mobali na nga.
Kama hawatapewa deputy president, ODM ya Oburu itaenda kwa wale watu wengine. Itaenda kwa wale watu wengine. Hapa kimeanza kuumana.
If Raila wakes up today na apate kwamba Oburu Odinga ndio party leader wa ODM, Raila atakufa a second death, kwa sababu Raila always knew That Oburu Odinga was having a mental problems.
Kwa hivyo sijui kama gavana Oparanya bado ako karibu.
Tulisema June haitafika kama hao watu hawajakosana. Oburu Odinga na timu yake na timu ya UDA watakosana mapema sana. June haitafika kama hawajakosana. Unaona sasa wamesema kama sio deputy president hakuna makubaliano mengine wataongea na Kasongo. Eh? Hakuna makubaliano mengine itakuwa kati yao na William Ruto.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Me personally, I think sisi ndio tunatafutanga baba ya Charlene maneno.
I don't. I wonder.
Sisi ndio tunakuaga wachokozi. I think baba Charlene ukimwangalia kwa undani si mtu mubaya.
Uninyunyuzie maji.
Eh? Ukimfikiria sana si mtu mubaya. Mama. Eh? Ona sasa kama saa hii anaangalia mahali talent iko, anaisupport na milioni kadhaa.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Eh? Na mbona hamsemi?
Sie juzi ndiye amepeana mamilioni kwa ile tournament ya mapigano kati ya Majembe na Mbavu Destroyer. Eh? Ni mtu anaangalia talent, anaona hapa vijana nitawainua namna hii.
Aha.
Eh? I think hata amefanya tumeanza kusahau ile maneno ilitokea ugomvi hapa na pale, wengine wetu tukakufa, tumeanza hata kusema yaliyondwere sipite.
Guy, anyway.
Kama sio hivyo wanaenda kutoroka Ruto. Huyu ni Junet Mohamed. Huyu ni broker mwenye aliletwa hapa. Na ni kama message ya M-Pesa haiingii venye yeye huwa anataka. Kama sio deputy president, wamesema MCAs watakuwa nao wengi, MP watakuwa nao wengi, sasa pia maseneta wengi, magavana wengi, alafu deputy president lazima wapewe.
We, so tusikuwe distracted sana na hizi maneno za mezitaje makoromboshta.
Guy, by the way, mnajua kinaendelea Iran, Israel na US? Eh, ama bora chali yako ako na ndevu.
Mtu wangu ni mbaya.
Kuna mazishi ya kwa the Sifuna family. Hiyo familia ni kubwa. Unajua Waluhya wanakuanga wengi. We, you know, you are very many. Ni mko serious na hii kitu.
Mko serious.
No wonder Mheshimiwa Jack Wamboka.
Yeah.
Bumula MP. Unajua kwanza nimeenda nikafanya deep dive nikaona venye yeye ni chief injector.
Leo umeangalia. Huyu amefanya research.
Ni chief injector.